Tunaendelea somo letu la kuhusu thawabu, concerning rewards, kuhusu thawabu. Tumesema mambo ya msingi huko nyuma. Okay. Hapa ametusaidia. Tusema wokovu ni zawadi ambayo unapokea unapomwamini Yesu Kristo, sio thawabu. Sema thawabu, actually kwa Kiswahili bado wengi wanateseka neno thawabu au reward kwa Kiingereza. Thawabu ni kitu ambacho unapewa bure. Ni kama zawadi. Labda lugha ya zamani ndio thawabu, lakini lugha sasa hivi ni zawadi. Shida ni kwamba hata leo neno zawadi limekunjwa kunjwa. Kwa mfano, mwanafunzi anapofanya vizuri darasani, sawa, alafu akapewa zawadi, ile ni zawadi? Hapana. Japokuwa walikuwa wana uwezo wa kutokumpa, lakini kama hawawezi kumpa aliyefeli, wamempa kwa sababu amefaulu. Hiyo ni nini? Hiyo sio zawadi. Hiyo ni nini? Thawabu. Hiyo ni reward. Kuna kitu amekifanya. Sawa eh? Sawa eh? Lakini thawabu ni kitu ambacho unapewa baada ya kufanya jambo. Lakini wokovu sio thawabu. Sawa eh? Wokovu sio thawabu. Sio kama nimeweka vizuri hapa. Zawadi ni kile ambacho unapewa bila kutarajia au kufanyia kazi. Inaitwa nini? Zawadi, si ndio? Kwa wokovu wenyewe ni zawadi. Unachotakiwa kufanya kwenye zawadi ni nini? Kupokea. Sawa. Namna tunavyopokea wokovu ni kuamini katika utoaji wa Mungu. Alimtoa mwanae akafa kwa ajili ya dhambi zetu, Yohana 3:16. Kwa wokovu ni kupokea upendo wa Mungu. Huwezi kufanya chochote kuongeza. Sema wokovu ni kazi ya Mungu. Lakini sisi na wanadamu, sisi waamini, kuna kazi tunayofanya kwa ajili ya Mungu. Tunamfanyia Mungu kazi kama baba yetu. Kwa mfano, tunafanya uinjilisti. Ni tunafanya kazi ya baba yetu, si ndio? Hatufanyi kazi ya baba yetu ili tupate wokovu. Tunafanya ni kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, watu waliokoka au waliomwamini huyo Yesu. Simple. Rahisi. Kwa sababu tumemwamini Yesu, kule kumwamini Yesu kunatupa sababu ya kuwafikia wengine. Lakini Mungu kwa sababu hafanyi dhulma, dhulma au dhuluma. Mungu kwa sababu si mwamuzi asiye wa haki. Kila mtu ambaye anafanya, tusoma kwenye ile Wakorinto, kwenye Waebrania 6 mstari wa 10, kama mnakumbuka. Waebrania 6 mstari wa 10 anasema, maana Mungu si dhalimu. Nataka uone hivi. Mungu si dhalimu. Kwa mtu anapookoka, anapotenda matendo mema, hayo hayampi wokovu, lakini Mungu si dhalimu hata isahau kazi yao. Ina make sense eh? Hallelujah. Okay. Kwa wokovu wenyewe, matendo mema yenyewe ukiyafanya ili Mungu akupe wokovu yanaitwaje? Matendo mafu. Kwa lugha rahisi, umeyatumia yale matendo mema vibaya. Haleluya. Lakini ukiweka nafasi yake ya matendo mema, hawezi kuwa matendo mafu, Baba anayafurahia. Ikiwa unafanya kwa motive gani? Ya upendo au pendo la Baba ulilolipokea tayari. Haleluya. Au pendo la Baba ulipopokea tayari. Kwa kuna tofauti ya kusema mimi nahubiri Injili kwa sababu nampenda Mungu, na kuna tofauti ya kusema nahubiri Injili ili Mungu anipende. Hivyo vitu vile tofauti. Kipi ambako kiko sawa? Nahubiri Injili ili Mungu anipende. Iko sawa? Nahubiri Injili kwa sababu Mungu amenipenda. Iko sawa? Yeah. Kwa hiyo nahubiri Injili kwa sababu Mungu amenipenda, na kwa sababu nimepokea upendo wa Mungu, siupokei tu bure, ninawagaia watu wengine kwa kuhubiria Injili na wao ili wamwamini Yesu. Hiyo ndio motive sahihi. Haya ndio matendo ambayo Mungu anayaona yamejipanga au yamekaa kwa namna ya nani? Kristo. Kufanya kinyume na hayo, jambo lolote kumshawishi Mungu ni kufanya kwa, ni sawa na kujionyesha kwamba wewe unazo nguvu kuliko Mungu. Bwana asifiwe.
Okay. Unajua mtu anayepokea rushwa, yule anayempa rushwa anamtawala yule anayepokea rushwa. Eh? Eh? Wangapi wamepokea rushwa? Hamkumbuki. Sababu yote amepita. Sasa amekuwa mapi. Okay. Okay. Imagine umepokea rushwa. Kama umesahau sawa tu. Lakini nataka imagine umepokea rushwa. Umekuja kuna kitu unatakiwa ufanye kwenye ofisi yako ambayo haiko sawa au haifuati procedure inayotakiwa. Ukaachiwa milioni 5 pale pa. Cha kwanza, huwezi kuwaza vizuri. Mtu huyu anaweza akaambaa lakini hakumonitor mpaka utakapotimiza. Na still hata ukitimiza huwezi kuwa na amani. Siku yoyote akaita TAKUKURU hapa patakuwa patoshi. Unaelewa? Siku yoyote akiita TAKUKURU itakuwa nini? Itakuwa hapatoshi. Hawezi kuwa na amani kabisa. Okay. Nimekumbuka mstari mmoja ambao Musa aliwahi kutumia kwenye Kutoka 23:8. Kama Mungu mwenyewe hakubali rushwa, kwa nini wewe umpe rushwa? Mwa mtu anataka kumwomba Mungu, anaona maombi hayajibiwi, anachukua sadaka, anaambatanisha, anamwambia Baba kwa sadaka hii. Maana Mungu maneno yamemchosha. Anasema umeenda polisi, kuna jambo anatakiwa kusaidiwa, anasema wewe umekaa kaa tu hapo. Wenzako anajituma wewe. Maana yake nini? Maana yake nini? Jiongeze. Na hakuambii jiongeze kwenye nini? Unapata sasa hii ni hiyo ni nini? Ni msamiati. Sasa niambia nijiongeze, wenzangu amemaliza. Wewe umekaa kaa tu hapo. Fanya fanya namna. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiri mpaka akitoa sadaka aambatanishe na maombi ndio atajibu, maana yake nini? Ni sawa tu na Mungu ni yule askari. Unaombaomba tu hapo. Mwacheni basi ndugu yangu. Wewe jiongeze wewe. Kwa hiyo kama Yohana aliwaambia askari toshekeni na mishahara yenu, inabidi na sisi tumwambie Mungu aina hiyo, tosheka na nafasi yako, sawa? Which is actually inakuwa tusi mbele za Mungu, si ndio eh? Okay. Sasa angalia Musa alisemaje? Anasema nawe usipokee rushwa. Kutoka 23:8. Anasema nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho yao, macho hao waonao, na kuyapotea na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Kwa lugha rahisi ni kwamba wamemkunja Mungu mkono, ambia sasa fanya hivi. Wewe nikwambie ngoma inogile pale ambapo sasa umeambatanisha na sadaka alafu ngoma imebuma. Maumivu asikwambie mtu. Zamani napenda kutoa mfano. Zamani nilikuwa na dada moja nikaona kama tumekaribia kuachana. Nikasema sasa hapo dawa ni sadaka. Nikachukua sadaka nzito inayouma nikaweka kwenye bahasha, brr, Mungu shikilia mahusiano yetu asije akaniacha. Hapo najua kabisa inamtokea pale. Kaweka buchu buchu boom, ukaweka kwenye kapu boom. Unaweka tu ngoma inaanza kuwa tight. Boom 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 boom, limeanguka boom. Unajua maana yake? Unalia mambo mawili. Unalia Mungu amekurubuni. Alafu ni hatari sana. Niwahi kuwapa mfano wa mama mmoja ambaye alikuwa ametoa sadaka ili mtoto wake afaulu form 4. Ambaye alikuwa apandishi kabisa darasani, hakuwa vizuri darasani. Akaambatanisha sadaka kumwekea Mungu kwenye kona. Lakini mtoto anastaka kuandika. Sawa eh? Kwa Mungu afanye nini? Aibe mtihani, sawa? Yule aliyesema usiibe ataiba mtihani, sawa? Umesikia ilivyo hatari. Bahati nzuri Mungu hakuiba mtihani. Bahati nzuri Mungu afanye nini? Hakuiba mtihani. Kwa hiyo mtoto akapata anayostahili. Sasa basi mashindano na mitihani imewekwa kwa ajili ya kufanya nini? Kumpima mtu kwamba asije akaharibu huko mbele. Imagine mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, Mungu amemwibia mtihani mpaka akawa surgeon. Mpaka anapewa kazi ya kufanya watu operation, ambaye hajui hata medulla oblongata imekaaje, alafu anapewa kichwa. Sawa eh? Eh?
Hajui jugular vein ina branches ngapi. Sawa? Hajui ventricles ina diameter ngapi anapoanza kukata na kisu. Najua hizo nimewanenea kwa lugha. Wengine hakika hamtakaa muelewe. Alafu mtu huyo Mungu amemsaidia. Nashukuru Baba, ninao ushuhuda. Yaani tangu form 4 mpaka MD5, nimeleta MD5 mpaka anamaliza chuo kikuu. MUHAS au Kairuki. Amemaliza lakini hakuwahi kuelewa chochote, ni miujiza ya Bwana tu. Alafu wewe ukapewa ukakwambia, kwa kweli mimi namshukuru Mungu, kwa kweli mimi hata sijui kusoma na kuandika, ila Mungu amenisaidia nimefika hapa. Mtoto wako yuko wapi? Mama, sikupi kichwa cha mtoto wako. Haleluya. Au nafikiri na hapa anatumia muujiza. Mambo ya kujaribisha. Kwa hiyo inapotoa nini? Inapofusha macho ya waonao. Okay. Kwa hiyo Mungu mwenyewe hataki kupofushwa macho, si ndio? He has to be a right, to do a right thing. Afanye jambo la haki. Kwa hiyo huwezi kufanya jambo lolote kumshawishi Mungu. Unafanya kwa sababu Mungu ameshashawishika katika Kristo Yesu. Haleluya. Alimtoa Yesu akafa kwa ajili ya dhambi zako. Huo ni ushawishi wake mwenyewe. Biblia inasema kwenye Yakobo 1:18 anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa mara ya pili. Kwa kupenda kwake mwenyewe. Kwa kama upendo haufadhili, upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabari, ina maana Mungu alikuwa anatutazama sisi. Yesu akatolewa kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni utendaji wake mwenyewe, umshawishi kufanya. Ndio maana hata maombi sio ushawishi, japokuwa watu wengi wanaomba kama vile kumshawishi Mungu. Tunaomba kwa sababu Mungu ameshatupa nguvu zake, si ndio? Na kwenye kuomba tunaziachilia hizi nguvu. Tunapoziachilia hizi nguvu ndio zinatenda kazi. We don't shawishi God here. Hakuna ushawishi wowote tunaomba Mungu kwenye maombi. Mungu ashawishi hata na maombi. Ni kama vile watu wengine wakiomba, ni kama Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi mahali pa juu palipoinuka, alafu kwenye rocking chair, vile viti vya wazazi wetu zamani, si kama siku hizi hapo, ambayo inaenda ukiona tu amekaa hapo na umechelewa, ukiingia tu anakucheki jicho hapo, anaendelea tu, anabaki kwenye screen pale. Alafu ukisikia Levis, anasema ngoma inogile. Sasa hapo mzee anataka kufanyeje? Ona. Kwa watu wengi hata wakiomba wana hiyo mentality. Kwa ni kama vile Mungu unamuhonga kwa maombi. Shida wewe, haya maombi yako hujafunga bado, kafunge. Yes. Wewe unaombaje wakati nenda kamwomba mama yako kwanza msamaha. Wewe unaombaje sauti ya chini? Paza sauti wewe. Mimi siwezi kusikia haya maombi. Paza sauti. Ukiona sauti haitoshi unafanyaje tena? Sasa unaombaje hata mkono? Hata hujabeba sadaka yoyote, nataka tu sadaka kwanza. Haki ya nani huyo Mungu anakuwa mbaya kuliko baba yangu wa mwilini? Good news, Mungu hayuko hivyo. Haleluya. Mungu alichofanya akatupa roho wake. Kutupa roho wake ni yeye mwenyewe kukaa ndani yetu. Sisi ndio headquarter ya Mungu kwa sababu sisi ni makao yake, si ndio? Kwa kuomba kwetu haiwi kusukuma maombi yaende juu, inakuwa kuachilia nguvu kutokea ndani. Haleluya. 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 Ndio maana hatuna zile slogan, yani jamani ongeza maombi. Angalia, kuna watu maombi yao yanaishia tu kwenye dari kwa sababu unapusha. Okay. Kama maombi yangu yanaishia kwenye dari, ingekuwa mimi ndo sasa hivi alafu niambie maisha maombi yangu yanaishia dari, nitakuwa naomba kwenye ndege tu. Ili nifanye nini? Ili nifanye nini? Ili nisishie kwenye dari. Nipige international call kwa Mungu. Good news, Mungu hayuko hivyo. Haleluya. Na tunapoendelea kujifunza Mungu, tunafurahia zaidi kuomba. Sasa tunajua tunapoomba tunaziachilia nini? Nguvu. Kila kitu ambacho tunafanya kama waamini, tunafanya kwa sababu Yesu amefanya kitu ndani yetu.
sio ili afanye kitu ndani yetu. Tunaidhihirisha kazi yake, tunadhihirisha upendo wake na kile alichokifanya. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo Mungu hapokei rushwa, sawa? Yeah. Kwa kama Mungu hapokei rushwa, hakuna jambo ambalo linatosha kumhonga yeye. Kupokea hongo ni tabia ya mwilini. Mungu ana tabia za mwilini? Hapana. Mungu ni roho na anaenenda katika roho. Okay. Kwa wiki iliyopita tuliangalia, kwa hiyo wokovu ni zawadi. Sawa? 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 Yeah. Wokovu ni zawadi, lakini mwenendo wetu unaofaa katika wokovu ina thawabu. Iko sawa? Ina thawabu. Nikasema tunapata thawabu kwa kufanya nini? Mnakumbuka tusema ya kwanza ilikuwa nini? Tunapata thawabu kwa kufanya nini? Sikusema uinjilisti na wanafunzi, mmesahau? Uinjilisti na wanafunzi. Hiyo ndio ya kwanza. Uinjilisti na wanafunzi, andika hiyo. Uinjilisti na wanafunzi, evangelism and discipleship. Uinjilisti na wanafunzi. Kwa hiyo uinjilisti tunajua maana yake ni kwenda kuwafikia watu kwa injili. Tunaweza tuangalia hiyo kwenye Marko 16 mstari wa 15. Yesu alitoa agizo hili, waita kwenye agizo kuu, alitoa agizo hili akisema, akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo kwa sababu haya ni maagizo ya Mungu, kutii kuna thawabu yake, kwa sababu unamtii Mungu. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa kile kusema enenda alafu kaenda, umefanya nini? Umetii. Unajua ukisomaga hapo Kiingereza imetoka go ye therefore. Unajua ukisomaga haya maneno, sijajua sisi kama watumishi wa Mungu wa Kristo tunapataje ujasiri? Msikilize vizuri. Tunapata wapi ujasiri mwaka mzima? Mwaka mzima tunaweka matangazo tu ya kuwavuta watu waje kanisani, sio sisi kutoka kuwafikia. Kwa sababu Biblia inasema wasubirini au wavuteni au wakaribisheni. Sio kwamba kuvuta, kukaribisha ni kitu kibaya. Sawa? Sawa? Kwa sababu kwenye Biblia kuna watu wamekaribishwa wakamsikiza Yesu, si ni sawa? Wengi tu. Andrea ndiye alimkaribisha Filipo, si ndio? Akamwambia twende tukamuone kwenye Yohana ngapi? Yohana 1. Kwa unaweza ukamkaribisha, come and see. Sawa? Sawa? Lakini Yesu wakati anaagiza hakubakiza na come and see. Aliwaambiaje? Enendeni, go ye therefore. Ukiangalia neno pale enendeni ni to take a step, kuondoka kwenye mazingira A kwenda B. Bwana asifiwe. Kwa kama unataka kufanya huduma vizuri, lazima ukae kwenye maneno ya Bwana wako ambaye amesema enendeni. Kwa kila Mkristo anapofika kanisani anaandaliwa ili aweze kwenda. Enendeni ulimwenguni kote. Na unaona mitume walichokifanya, walianza Samaria, Yerusalemu, wakakaa muda wa kutosha Yerusalemu. Baadaye wakaanza kutawanyika, wakaenda nini? Samaria. Wakaenda Samaria, Yudea, na injili imefika kwako. Imagine wangebaki pale. Wakasema, vuteni, vuteni wa Afrika waje. Waende wapi? Yerusalemu. Bwana asifiwe. Hata kwenye Luka, iko wapi? Kwenye Matendo ya Mitume 1. Matendo ya Mitume 1 kuna maneno Yesu alisema pale. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Yesu anawaambia, lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Angalia yale maneno. Wewe niwaambie kitu cha msingi hapa. Wangapi wanajua Yesu alikuwa anamaanisha nini kusema nanyi mtapokea nguvu hapa? Alikuwa anamaanisha nini? Mtapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ambayo imetokea kwenye Matendo ya Mitume ngapi? 2 hapo mbele. 2:1 pale. Sasa hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwa hapo watu mahali pamoja, kukaja ghafla kutoka Mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, ukawatokea ndimi zilizogawanyikana. Wanawake wanaanza kunena kwa lugha, si ndio? Kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Kwa ilitokea siku iliyofuata, siku iliyofuata, siku zilizokuwa mbele, siku ya Pentecost. Sawa? Hello? Okay. Naomba niulize, sababu ya kwanza ya ujazo wa Roho Mtakatifu au lengo la kwanza la ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye Matendo ya Mitume 1:8, nanyi mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu, ilikuwa ni nini? Ilikuwa nifanye nini? Ilikuwa nifanye nini? Nisikize vizuri. Anasema hivi mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, alafu nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Ngoja nikwambie, unaweza ukanena kwa lugha kwa sababu mbalimbali, lakini usipoweza kunena kwa lugha ili ukafanye uinjilisti, bado ufanye utumii vizuri kunena kwa lugha. Kwa lugha rahisi, lengo la kwanza la kanisa la kwanza kunena kwa lugha ni ili watoke waende. Si sawa? It's not only speaking in tongues. Wow, I feel good, lulu, imenena kwa lugha. Nimejisikia vizuri sana. Ile ibada nilinena kwa lugha masaa mangapi? 6. Hallelujah. Yes. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Alafu nanyi mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Kwenda kuwa mashahidi, witness, kwenda kusema habari zangu. Unaona Yesu alichokifanya? Hello? Okay. Kwa kunena kwa lugha wiki nzima na usimfikie mwanafunzi mmoja ni matumizi mabaya ya kunena. Sasa kanisani kwetu tunanena kwa lugha masaa 7. Mimi mwenyewe wiki hii nilikuwa nanena kwa lugha kila siku asubuhi saa ngapi? 1. Alafu sababu unanena kwa lugha unaachilia nguvu, si ndio? Unaponena kwa lugha unafanya nini? Unaachilia nguvu. Swali la msingi, unaenda kuzitumia wapi? Kama tukisoma Matendo ya Mitume 1:8, tunaenda kuzitumia wapi? Kwenye kuenenda, si ndio? Na ndio maana Marko ameandika the same thing. Akasema mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana nao hao waaminio. Zitafuatana wao nao wapi? Okay. Kwa hiyo kama uko unavutiwa na signs, ishara hizi, kuona wagonjwa wanapona, kuona vipofu wanaona, kuona kutoa pepo, unajua ionekane wapi? Wewe nikwambie shida ambayo tunakosa kama kanisa. Tunafikiri kanisa ni sehemu ya kufanyia mazoezi ya uponyaji. Yaani, njooni waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Ibada yote inakuwa ni kuombea wagonjwa, kuombea wagonjwa ikaishi. Unajua hiyo kazi inatakiwa ifanyike wapi? Mtaani. Yes, kwa sababu lengo la hizi ishara ni wakati wanaenda. Kwa hiyo sio kwamba watu wasipone kanisani, no. Ukija unaumwa kanisani, unawekewa mikono unapona, si ndio? Lakini kwa mujibu wa Marko 16 mstari wa 17 ni ishara zinazoonekana wakati wanafanya nini? Wanaenda. Kwa lugha rahisi, nitaenda kwenye nyumba, nitakuta watu ni wagonjwa, nitaweka mikono juu yao, watapona, kwa sababu Mungu anawaponya mpaka wasio na Yesu. Sawa? Useme mimi siwezi kumponya huyu kwa sababu hamwamini Yesu. No! Yesu aliwagaia watu mikate na wakakataa Injili. Aliwaambia mimi ni mkate utokao juu. Sisi tunataka ule boflo. Tunataka nini? Boflo. Sisi hatuwezi kula wewe. Kwa sababu Yesu alikula mimi ni mkate utokao juu kwenye Yohana 6 na mpaka Yohana 8. Yesu ametumia sana ya maneno. Yohana ameandika ya maneno kwa nguvu. Alikuwa anamaanisha kumwamini yeye. Sababu Yesu aliki, eh? Can you eat Jesus? Ukamng'ata akasema, wow, huu ni mwili wangu kuleni. Alafu unamla Yesu literally. He was talking about kumwamini. Hallelujah. Alikuwa anajua kumwamini. Kwa hiyo Ishara hizi zitafuatana na hao, zitafuatana. Unaona? They are on the move and miracles are happening. Hallelujah. Kwa ukienda kwa nyumba yenye mgonjwa unawaombea. Kwa nini unawaombea wagonjwa wa watu wasioamini? Kwa nini? Kwa sababu wao hawamjui Mungu, wewe unamjua Mungu. Na Mungu unayemhubiri haonekani. Sawa? Kwa unaweza kuargue ya kwamba hayupo. Ila akiwa na kansa ukamwambia kansa toeka, kansa ikala kona. Anasema nakwambia habari za Mungu asionekana, aliyetenda kazi ataamini. Ndi mwanzo wa kuanza kuona ya kwamba wow, kwa hiyo ndiye amefanya hivi. Kwa sababu upepo hatuoni, ila uking'oa bati unajua upepo una nguvu. Sasa, upo mwanangu. Sasa mimi siamini kama upepo upo. Uamini eh? Sawa. Sawa. Subiri tsunami. Eh? Chukua mwamvuli wakati wa upepo mkali. Kama mwamvuli ukiwa mgumu utabebwa nao. Kama sio mgumu utang'oka kwenye mikono yako. Ndio utajua upepo una nguvu. Haleluya. Kwa hiyo actually ukimfundisha mtoto upepo hawezi kuelewa mpaka aone vitendo. Nini inanipuliza? Ile upepo. Kwa okay, nani huyo ameponya? Kwa mfano, kwenye Matendo ya Mitume 3, yule kiwete alitembea, sawa? Baada ya kutembea, Petro akatumia mwanya huu kuhubiri Injili. Changamoto yetu tulionayo nyingi kwenye makanisa ni kwamba mtu akipona au muujiza ukitokea tunaanza kuhubiri muujiza. Lakini na Petro makusudi kabisa anakwepa kuelezea muujiza, anamuelezea mtenda muujiza. Sio lengo lake, sio watu wapokee miujiza zaidi, lakini wapokee muujiza mwingine zaidi ya muujiza wa mwili waliopokea. Sawa? Ndio maana akaanza kwenda tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, mstari wa 19. Kwa nini anapeleka mpaka tubuni dhambi zenu? Kwa sababu huo ndio uponyaji mkubwa ambao mwanadamu anahitaji, si ndio? Kwa hiyo anatumia, angalia mitume walichokuwa wanafanya ili ujue namna ya kutumia miracles mahali popote unapoenda kuhubiri. Anatumia uponyaji wa mwili kuhubiri uponyaji wa roho, si ndio? Kwa hiyo hii inaitwa nini? Ishara. Ishara ni kitu kinachokuelekeza kuna kitu kingine, ni pointer. There is something. Unasema ameweka mkono juu yake akapona. Huu ni nini? Eh? Tunaelewa eh? Kuna kitu ambacho kwa sababu si anaona mikono yako iko kawaida, si ndio? Lakini haiko kawaida sababu kuna nguvu za Mungu. Lakini unapoweka mkono, maana yake kuna transfer of invisible power, nguvu ya Mungu isiyoonekana inaleta effect kwenye physical. And then unamwambia hizo nguvu zisizoonekana zinaweza kukaa ndani yako na ikakupa uzima wa milele. Sawa eh? Hiyo ndo, hayo ndo matumizi ya miujiza. Hufanyi miujiza, hufanyi ishara kujifurahisha. Wow! Wengine ukifanya ishara ndio nafasi ya kujihubiri wewe. Unaona nani amefanya? Nani baba aliponyanyua mikono? Nani amenyanyua mkono? Baba. Baba nani? Apostle Shemeji. Ya. Baba yetu. Bangi sana. Lengo la miujiza sio kumapprove mtumishi, ni kumapprove Jesus Christ as the Savior. Hiyo ndio lengo. Haleluya. Angalia Yohana ameandika miujiza mingapi? 7, msisahau. Mingapi? 7. Marko kaandika miujiza lukuki. Yohana akaandika 7, alafu anaonyesha kwa nini imeandika 7 tu. Kwa nini uandike 7 tu? Ngoja kuonyesha Yohana 20, 30 na 31. Angalia anachosema. Akasema basi kuna ishara nyingi. Kwa sijaandika zote. Sema ishara. Basi kuna ishara. Umeona ishara? Basi kuna ishara nyingi alizofanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Watu wengi wanafikiri wanasema zisizoandikwa katika Biblia. Yohana. Zisizoandikwa wapi? Katika kitabu hiki. Mstari sasa unasemaje? Sasa moja unasemaje? Mstari wa 31, lakini hizi, umeona lengo la hiyo miujiza? Zimeandikwa, some wote.
Ngoja, fungua Biblia yako maana nyingine nafikiri inatoa kichwani. Yohana 20:30 na 31. Tunaweza kwenda wote kuanzia 30. 1 2 3 twende mbele ya wanafunzi wake. Ehe, zisizoandikwa katika kitabu hiki. Ehe, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kuamini mwe na uzima wa mzima kwa jina lake. Naomba niseme, watu wengine wanaweza wakafikiri hivi, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mtenda miujiza, na kwa kuamini mpate miujiza mingi zaidi. Lakini just that's what we preach most of the time. Si ndio eh? Ya kwamba tunatumia muujiza uliotokea kuhubiri next miracle. Yaani, ilikuwaje? Ule muujiza Bwana ulio. Oh, umesikia muujiza wake? Nawe tajia kama huo. Na unaongea na asiamini. Huo muujiza uwe sababu ya yeye kupata muujiza mwingine ambao sio wa mwilini, spiritual, uzima wa Mungu ndani yake, kuhesabiwa haki, wokovu, uzima wa milele. Unaona maana yake? Ndio maana kama hujafundishwa Injili usiende kufanya miujiza, kwa sababu unatakiwa uweze kuelezea lengo la miujiza ndipo ufanye miujiza. Hello. Ina make sense eh? Okay. Tulikuwa wapi? Kwenye Great Commission. Kwa hiyo lengo, kwa hiyo Yohana anasema hivi, kwa nini sijaandika yote? Nimeandika haya machache kukuvuta. Si ndio eh? Kukuvuta uanze kumwangalia nani? Yesu, sio angalia nini? Miujiza. Ili ukimwanza kumchukua Yesu kama ndiye Kristo, maana yake yule aliyeahidiwa Masihi ambaye atakuja kukomboa Wayahudi. Wayahudi anaita ndiye Kristo, sawa eh? Kwa hiyo tunasema ndiye mwokozi wetu kwa sababu ni mwokozi wa ulimwengu, si ndio? Okay. Ambaye ni mwokozi, tukiamini, ili tuamini katika jina lake tupate nini? Uzima au wokovu au ondoleo la dhambi au kuhesabiwa haki. Kwa unaona factor ya hizi ishara ni kwa ajili ya nini? Kuinjilisti. Na make sense? Ni kwa ajili ya nini? Ndio maana kwenye hizi ishara hizi zitafuatana na waaminio, ametaja na kunena kwa lugha mpya. Kwa lengo la kunena kwa lugha mpya ni nini? Lengo la kunena kwa lugha mpya ni nini? Lengo la kuponya ni nini? Lengo la utakula vitu vya kufisha vitakuzuru ni kwa sababu gani? Kwa unaenda sehemu hawataki wahubiri, wanakorogea sumu, unapiga kama unapiga nini? Wali maharage. Alafu ukitoka pale wanasubiria udondoke. Wanakuuliza, "Wasame, you're not falling. What happened? What do you do? We just put some poison in your food. I don't know what's happening. I'm good. So you did it? Yeah, it's Jesus in me. Who is Jesus anyway?" Naanza injili. Hallelujah. Hallelujah. Sijui kama unanielewa eh? Mwinjilisti mmoja aliwahi kwenda kuhubiri mahali, wakamchemshia mayai, hapo akamwekea sumu ndani. Hapo akakaa sasa, wasikilizia adondoke. Hakudondoka. Akasimama kama mlima Sayuni. Hakudondoka. Kuna visa nyie kwenye uinjilisti hapa mjini mko shwari kidogo. Huku naambiwa tu vaa raba, wala unaweza ukatimuliwa na panga. Lakini kuna sehemu utavaa raba utimuliwe na panga. Utakaribishwa vizuri, utatengenezewa chakula kitamu, utawekewa kasumu kadogo tu kamaana. Haleluya. Ni chanzo ya kuhubiri Injili. Paulo alipoenda sehemu alafu nyoka wa sumu kali akamng'ata, si ndio? Sawa. Watu wa mji ule wakajipanga kumuona anakufaje. Sema dakika ya kwanza. Unajua kuna wale nyoka wakimng'ata unaangalia dakika mbili. Zikikata dakika mbili na wewe umekata. Sema ile venom itakuwa imeenda kwenye brain kabisa. Wanasubiria, wanasubiria. Unaona kabisa kuna sehemu ameng'atwa. Ila iko vile vile. Sasa anamtupia kwenye moto. Simple and clear. Sasa Mama yake atakuwa wapi unyoka jamani? Baba, oh. Sijui itakuwaje baba. Baba. Alirelax tu cha kwenye moto. Hapa akaendelea. Watu wakakusanyika. John yule mhubiri alikuwa anahubiri habari za ufufuo wa wafu. Ndio angalia, leo atakufa jamani. Ghafla muujiza ukaleta mkutano wa nini? Wa Injili. Paulo wamejikusanya. Hahitaji mimbari. Atachukua kiti, atapanda juu, ataanza kuchambua kutoka Musa. Hata amini. Hallelujah. That's the use of miracles. Ndo lengo lake kwanza. Hallelujah. Ya, kwa hiyo ukienda nyumba kuna mgonjwa, usimhubirie uzima milele kwanza. Mtolee uzima wa nini? Mpatie uzima wa mwili. Kwa nini? Kwa sababu na roho ya Mungu. Kuwa na roho ya Mungu maana yake kuwa na mamlaka ya Mungu. You do in the capacity of. Tunaelewana mpaka hapo? Wow. Kaangalia anachosema Paulo. Paulo tena nani huyo? Yohana. Kwa Yohana anasema zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini mpate uzima kwa kuamini hilo jina lake. Sawa eh? Yeah. Kwa hiyo tunapata thawabu kwa kufanya nini? Uinjilisti na wanafunzi. Angalia baadhi ya mistari hapo. Filipi 4:1. Filipi 4:1. Filipi 4:1. Anasema basi ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu maana yake waamini wenzake, si ndio eh? Nawaonea shauku furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni katika imara katika Bwana wapenzi wangu. Anawaita nini? Furaha yangu na taji yangu, crown. Kwa hiyo injilisti, wale watu unaowazaa katika huduma wanaitwa nini? Taji yako. Eh? Na kama ni taji yako maana yake nini? Ni furaha yako. Kwa lengo lako la kufanya huduma ni kuhakikisha kuna watu unaowatengeneza ambao utasema hawa ni furaha yangu, ninyi ni taji yangu, hawasimameni imara katika Bwana. Okay, angalia kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili, Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili 19. 2:19, msaidieni mtoto. 2:19 anasema hivi, maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Saidia mtoto tafadhali. Anasema hivi, maana furaha, maana tumaini letu. Angalia yale maneno, tumaini, tumaini. Jamani, tupo hapa, tumeshaondoka. Mko wapi? Kwenye Biblia mko wapi? Mbona hatuendi pamoja sasa? Okay, tusome wote. 1 2 3 twende. Maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Angalia haya maneno, tumaini letu, fahari yetu, furaha yetu na taji ya kujionea fahari ni nini? Anasemaje? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu wakati wa kuja? Umeona haya maneno eh? Can you see that? Kwa hiyo anaita ninyi ni tumaini letu, ninyi ni furaha yetu, ninyi ni taji ya kujionea fahari. Sawa eh? Kwa wakipresent kazi yao kwa Mungu, Paulo atapresent nini na hawa walioandika waraka kwa Wathesalonike? Wameandika nani na nani? Paulo na nani? Waraka wa kwanza. Paulo na Timotheo. Kwa wao, kwa sababu wamehubiri Injili kwa nguvu Thesalonika, hao watu waliozaliwa pale anawaita tumaini letu, furaha yetu, taji ya kujionea ya kujionea fahari siku ile ya Bwana. Kwa in the family meeting ya baba na watoto wake, Paulo, Silwano na Timotheo wanawasilisha nini? Kazi yao waliofanya, ambao ni watu gani? Waamini wa Thesalonika.
Anasema, kwa hiyo wewe uamini uliowalea ni wake. Kwa kweli mimi nilipookoka nilikuwa na mambo mengi sana. Baada tu ya kuokoka nikapata scholarship. Huo scholarship kwa kweli sikuwahi kuweza kuhubiri Injili. Nilipotoka nikapata kazi UN. UN wako busy wale. Muda kuongea nao haupo. Nilipotoka UN nikastaafu. Nimechoka zangu, nikawa nafanya tu mazoezi ya kujikeep fit. Alafu nikafa. Kwa hiyo furaha yako na taji yako ni Umoja wa Mataifa. Shida ni kwamba hakuna siku Mungu atakuuliza uliachieve nini kwenye Umoja wa Mataifa kama sio isiyohusiana na Injili. Niwaambia juzi, unaweza ukapata kazi kubwa kuliko yote duniani yet haina credit mbele za Mungu kama haufanyi uinjilisti na wanafunzi. Haleluya. Hicho ndio kipimo cha wito, hicho ndio kipimo cha kusudi la kuishi kwako. Hello? Hivyo ndio vipimo. Kwa hiyo wewe tukasema, Baba, nimeliishi kusudi lako duniani. Unajua nilikuwa mwalimu kwa wito huko shule ya sekondari. Oho, nilifundisha wanafunzi 2222 na wawili wamekuwa marais, rais wa tano, wa saba, rais wa nane na wa 10 walikuwa ni wanafunzi wangu. Unaona, nimeitengenezea Tanzania viongozi wangapi? Wawili. Vipi? Unaelewa ninachokuuliza? Kwa hiyo Paulo hakuwahi kusema biashara yangu ya kutengeneza mahema ndiyo taji yangu mbele za Bwana. Hakika Bwana aliponipa kazi ya kutengeneza mahema nilifanya vizuri sana. Kazi hii Bwana imezaa matunda sana, kwa sababu kuna nyumba 45 nimezijenga. Okay. Kwa baada ya hizo nyumba 45 kujengeka, waliokoka watu wangapi? Okay. Baada ya hiyo nyumba 45 zilipojengwa, wanafunzi wangapi waliimarishwa? Umeelewa inavyo make sense eh? Kwa kusudi la Mungu limekaa kwenye nini? Kazi ya ukombozi inapofanyika, uinjilisti na wanafunzi, kuwafikia watu na kuwaimarisha. Kwa sababu gani? Mungu anataka watu wote wapate kuokoka au kuokolewa na kujua yaliyo kweli. Kwa ni nini? Ni kuwafikia wapate kuokoka na kuwaimarisha. Kwa ukitaka kujua kusudi la Mungu namna, unapoenda uinjilisti uko kwenye kusudi la Mungu. Unapowafanyia wengine wanafunzi uko kwenye nini? Kusudi la Mungu. Sawa? Haijalishi unaingiza 100 kwa siku au 100,000 au 1,000,000. Sawa? Haijalishi. Hello. Haijalishi hauna cheo chochote, ni mbunge, rais, hata ukiwa rais wa dunia. Mungu hatishwi na hayo madude. Sema hatishwi. Kwa rula ya Mungu ni rahisi tu. Injili umefikisha kwa nani? Nani ameokoka? Umeona kusudi la Mungu lilivyo rahisi eh? Kwa maelezo, sijasema kwenye kutenda. Kwenye kutenda inabidi uache ujinga fulani. Maana watu wana sababu nyingi kwa nini wasifanye huduma. Mimi najua mimi sijaitwa, kuna walioitwa kama Apostle Shemeji Melayeki. Okay. Wito ufanyeje? Hubiri. Kwa unajifunza hapa ili iweje? Imagine nasema sifanyi. Kwa unajifunza ili uwe imara, ili ukaimarisha wengine. Huduma inazaa huduma. Aleo, wewe niwaambie ukweli. Ukienda kwa mwalimu ambaye anakufundisha, okay. Ukienda kwa walimu ambao wanafundisha medicine, wanakufundisha mwe wakulima. Eh? Wanakufundisha mwisho wa siku uwe kama yeye. Si ndio? Eh? Hello? Okay. Kwa nini watu wengi wanafikiri mchungaji anakufundisha ili ukawe mfanya biashara?
Mtu wa uchumi anakuwafundisha ili uwe mchumi. Sawa? Si ni sawa? Kwa nini wachungaji wanafikiri wanaandaa wanasiasa? Eh? Akili mtu wangu. Kwa sababu you produce who you are basically. Kwani ng'ombe anazaa punda? Eh? Okay. Unajua sio maneno yangu eh? Ngoja nionyeshe kitu. Wafilipi 4. Sema thawabu ya uinjilisti na wanafunzi. Wafilipi 4:11, mstari maarufu ambao tunatumiaga. Anasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Waefeso, sorry. Mimi nimesema Wafilipi nikafungua Waefeso. Mimi nimefungua Waefeso. Kama nilichokisema na nilichokiwaza tofauti. Okay. Waefeso 4:11. Hiyo Wafilipi futa. Ni Waefeso 4:11. Umefika? Unaweza ukasoma? Ehe. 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 Ngoja kwanza. Kusudi kufanya nini? Kiingereza nasemaje? To equip the saint. Kuequip au perfect ni kufanya nini? Ni kutrain, eh? Ni kufundisha, si ndio? Kwa kusudi la kuwapa mafunzo nani? Watakatifu, ili waweje? Sio biashara itendeke. Kazi ya huduma. Ehe. Muona mazingira eh? Kwa lengo la hawa watu ni kuandaa watu kwa ajili ya kazi ya huduma ambao ndio wanafanya pia. Eh? Wewe nikwambie, unajua Yesu kwenye wanafunzi wake walikuwa na keria mbalimbali. Umewahi kusikia Yesu anamwandaa Petro kuwa mvuvi bora zaidi? In fact, kwenye uvuvi wake anambadilishia kazi. Anamwambia nitakufanya kuwa mvuvi wa Okay. Paulo umewahi kuona sehemu akivua watu baharini? Petro akivua watu baharini. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anahubiri Injili, si ndio? Okay. Lakini si alikuwa na kazi yake ya uvuvi. Kuna siku yote Yesu alisema kazi yako ya uvuvi ni bora sana, unalitumikia kusudi la Bwana. Petro akasema asante sana kwa sababu uliponiokoa nikaanza kuwa mvuvi bora duniani. Ipo. Okay. Unafahamu kwamba alikuwa na watoza ushuru? Eh? Actually kuna wavuvi, watoto wengine wa mvuvi, Yakobo na Yohana walikuwa ni watoto wa Zebedayo, alikuwa mvuvi, si ndio? Umewahi kusikia akiwaambia nimekuja nyie, baba yenu alikuwa anawafanya wavuvi tu, nataka niwafanye wavuvi wakubwa. Haleluya. Hakuna sehemu yoyote. Eh? Mathayo alikuwa mtoza ushuru pia. Sawa. Okay. Petro na Paulo na wale ndugu baba mume na mke Priscilla na Akila walikuwa wanafanya kazi gani? Tengeneza mahema. Actually ndio tungesema ni civil engineers, si ndio? Umewahi kuona Paulo akisema Mungu amenipa kusudi la kuwa civil engineer mkuu. Huu upako nilionao nahakikisha nitajenga nyumba, nitakuwa na national housing yangu kubwa tu, nitakuwa nimejenga mimi. Ipo sehemu yoyote? Hamna. Okay. Priscilla na Akila, Luka alikuwa daktari. Paulo anasema watenda kazi pamoja naye, Luka naye pia.
Luka alikuwa anatengeneza mahema, alikuwa na kazi nyingine, lakini utendakazi pamoja naye ilikuwa nini? Injili. Sawa. Kwa wote tunaweza tukaja hapa, kila mtu ana career yake, kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana mbinu zake za kufanya biashara, maana hazifanani, si ndio? Kila mtu ana aina ya huduma anayotoa kwa jamii kwa ajili ya kupata mshiko, si ndio? Okay. Umekuja hapa uimarishe ufanye vizuri huko. Wewe nikwambie, kama hicho kitu unachoita wito au huduma, asiyeamini anaweza akafanya bora kuliko wewe, sio ya kimungu. Ni natural talent, natural activity. Okay. Unaweza ukawa umeamini ukawa na daktari bingwa kuliko wewe uliyeamini. Eh? Yes. Si sawa? Kwa lugha rahisi wasemaje? Kila ambacho mwamini anajengwa kanisani ili awe bora katika huduma ni huduma gani? Huduma ya Injili, ambayo tumesema ni vitu gani? Viwili, uinjilisti na wanafunzi. Yeye mwenyewe ili afanye vizuri kwenye hiyo, anafunzwa, anafundishwa, analelewa kwenye mafunzo ya neno la Mungu kila siku. Mwambie mwenzako, wewe huduma ni ipi? Halo. Umeona eh? Kwa hiyo hakuna thawabu yoyote kwa Mungu kwa kuwa mwanasiasa bora, ijapokuwa ni kitu kizuri kuwa mwanasiasa bora, si sawa? Hakuna thawabu kwa Mungu kwa kuwa mkulima bora, ijapokuwa tunakutegemea uwe mkulima bora, si ndio? Kwa sababu wewe sio mzembe, si ndio? Kwa chochote anachokifanya mwamini nje ya Injili haina thawabu. Ni mpaka ambapo anaweza kugusa maeneo haya mangapi? Mawili, uinjilisti na wanafunzi. Ni kweli kwamba unaweza ukafanya biashara ukapata hela ukasapoti Injili, unaweza ukaajiriwa ukapata hela ukasapoti Injili, lakini haiondoi nafasi yako ya kuwa mhubiri wa Injili, ya kutumikia Mungu kwenye kuhubiri Injili na kutengeneza wanafunzi. Haiondoi nafasi yako. Paulo alikuwa na mahema, amebaki kwenye mahema. Mimi naona kwanza kila nikienda kuhubiri napigwa mawe, juzi nimekosokosa, almanusura nife, nitakuwa natengeneza mahema nigawe hela. Wakina Petro waendelee. Alisema hivyo. Priscilla na Akila walikuwa na biashara yao, yet kwenye nyumba yao walikuwa na kanisa wakusanyika kwake. Bwana asifiwe. Tunaelewana maana yake? Kwa injili ni specific, injili ni mahususi kabisa. Huduma katika kazi ya Mungu ni mahususi, sio mambo mengi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona eh? Kwa kuna watu wengi actually, kuna akina Erasto ambao ni viongozi. Paulo amewamention wote. Tumejifunza kwenye ile mwenendo na mtindo katika kanisa la mahali. Wengine walikuwa ni viongozi. Sawa. Haleluya. Kwa uwezo kwa anaenda kwenye biashara yako anasema naenda kufanya huduma. Huduma gani? Naenda kuuza nini? Mandazi. Naenda kutafuta hela. Sema hela. Na usiogope kusema naenda kutafuta hela, maana wengine wanaona aibu kuona kama naenda kutafuta hela. Kutafuta hela sio dhambi jamani. Mtu mmoja aliwahi kusema mimi naingia kwenye siasa napenda sana kuwahudumia watu. Anasema acha kutuzingua. Unaenda kutengeneza hela. Anasema hapana. Nataka kufanya nini? Kutumikia watu, napenda kumtumikia watu. Okay, ukienda usichukue mshahara. Ndio eh? Ukienda useme jamani na sisi tunataka kuongezewa mshahara. Napiga meza. King, king, king. Ndio mzee. Haleluya. Haleluya. Siasa ni mtindo mwingine tu wa kupata hela. Mtu asikudanganye. Ni mtindo mwingine wa kupata hela. Kwa sababu Kama unapenda kusaidia watu, unaweza kuwasaidia bila kuwa mwanasiasa. Kweli sio kweli? Yeah, you can help people without being a politician. Unajua kuna watu wanasaidia watu wengi kuliko hata wanasiasa wengi. Eh? Hey, kuna mtu ana system tu ya kusaidia watu wengi tu na sio politicians. Lakini wengine sio hela, umaarufu. Sio tu I feel good. Naweza kucontrol kidogo nikitoa tamko kwenye nchi, kila mtu ananywa nini. People can go for those reasons. Lakini once come to the gospel ni specific. Hallelujah. Tunafanya kwa sababu tunataka kufanya nini? Kueneza Injili. Watu wote wafanye nini? Wapate kujua, wapate kuokolewa na kujua kweli ya Mungu katika Kristo. Sawa? Tuko mpaka hapo. Kwa sababu ya kwanza ya Injili, kwa sababu ya thawabu, tunapata thawabu kwa kufanya nini? Moja, uinjilisti na wanafunzi. Na unaona kwenye Matendo ya Mitume imejaa uinjilisti, imejaa wanafunzi. Wale watu waliofikiwa na Injili, waamini walikuwa wanaitwa wanafunzi. Angalia kwenye Matendo ya Mitume 1:15, waitwa wanafunzi. 1:15 waitwa wanafunzi. 6:1, 6:1 wanaitwa wanafunzi. Matendo ya Mitume 6:2. Nakutajia tu hizi, tutaenda kusoma nyumbani mwenyewe. 6:2, 6:7. Matendo ya Mitume 9:1, Matendo ya Mitume 9:1. Ongeza spidi ya kuandika hapa. 9:1 Matendo ya Mitume 9:10, 9:19, 9:25, 9:26, 9:38. Matendo ya Mitume hiyo. Waamini wanaitwa nani? Wanafunzi. Matendo ya Mitume 13:52. 13:52 tayari. 14:20, 14:22, 14:28. Ndugu yangu mbona uandiki? Eh? Naona unaniangalia. Umemaliza yote Matendo ya Mitume 14 umeandika? 14:20, 14:22 na 14:28 tayari. Matendo ya Mitume 15:10, 16:1, Matendo ya Mitume hiyo hiyo. 18:23 na 18:27. Twende 19. Unakuta neno wanafunzi limetumika kwenye Matendo ya Mitume 19:1, 19:1, 19:1, 19:9 na 19:30. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 4 na 21:16. Walikuwa na wanafunzi hao wote. Unaona namna ambapo kwenye sura nyingi za Matendo ya Mitume neno wanafunzi limetumika. Kwa lugha rahisi, watu walikuwa na mtindo maalum wa kujifunza. Ndio maana ya wanafunzi. Kwa hiyo Ukristo ni wanafunzi, si ndio eh? Ukristo ni wanafunzi. Actually, lengo la kanisa ni kutengeneza wanafunzi. Shida ni kwamba tumezoea kuita waumini au members. Lengo la kwanza la kujiunga kanisani ni ili ufanyiwe wanafunzi. Ndio lengo. Hello. Sio vibaya kwa memba, lakini memba ili iweje? Nimejiunga kanisa hili kwa sababu namkubali sana aposto, nakaa unajaza kiti. Lengo ni ukae mahali ufundishwe hatua kwa hatua, kila siku ujifunze. Usipokuwa kwenye kusanyiko kuu, ukawa nyumbani, ukawa kwenye seli au matuo, unajifunza kwenye makusanyiko. Ndio lengo la nini? La kujiunga na kanisa lolote. Kama lengo sio kujifunza, ni mambo ya ajabu. Wewe nikuchekeshe. Nilikuwa naangalia video moja juzi, jana mtu alinitumia. Anambia, Apostle, mbona sielewi hii? Watu wanalalamika ya kwamba mtu amekufa na hakuwekwa msalaba kwenye kaburi. Msalaba kwenye kaburi. Yaani wewe umekufa, sijaja kuweka msalaba kwenye kaburi. Kwa nini hajaweka msalaba? Kwa unajitahidi kanisani kujitwin, kuhudhuria ibadani ili ukifa uwekwe msalaba bali. Sasa wengine hawaweki kabisa, Wengine wakiweka wanalaza. Kuna siku moja nilikuwa nafanya mazishi Umasaini, nikaulizwa swali nikashangaa. Yaani mtu kafa ananiuliza, hata wengine sio Wakristo kabisa. Yaani watu tu wa mtaa huko wa Masai wapagani. Wananiuliza, sasa mchungaji, tunalaza msalaba au tunasimamisha? Nikageuka nisubiri kidogo sasa. Oya, ana maana gani kwenye kusema kulaza? Sema, wale ambao walikuwa hawafanyi vizuri kanisani, unaona? Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanalaza. Wale ambao wako vizuri kanisani wanafanya nini? Wanasimamisha msalaba pale pale mbele. Sasa, kumbe ndo maana yake. Hamna aliye mzuri, simamisha tu hapa. Can you imagine? Can you imagine kuna watu wajitahidi kufanya unafiki, ujionyesha kanisani ni wazuri ili wakifa wazikwe vizuri. Jamani, kanisani sio kituo cha kufa na kuzikana. Ndio maana hata leo kwa mfano ukijiunga kwenye kanisa linaloanza unaambiwaje? Nani atakaye kuzika? Manispaa. Unawajibu tu vizuri, utazikwa na nani? Manispaa. Eti nani atakufungia harusi? Nani atakubatizia mtoto? Ukiwa na mambo yako, yani unaangalia mambo yote ni ya kibinafsi mpaka kuzikwa. Eti na kuna Mkristo anaogopa nitazikwaje? Can you imagine? Watakuzika tu. Hakuna mtu ataacha mwili juu ya nchi. Hata kama unachukiwa na dunia nzima, kufa uone. Jitahidi kufa karibu na barabara. Maana hakika lazima watakuzika. Hata wakiisusia mochwari, utazikwa na manispaa. Lakini wewe umezikwa na manispaa au umezikwa na mchungaji mwenye makola matatu, haina maana yoyote kule. Sawa? Kwenye ng'ambo ya pili hesabu zako zinajulikana. Hesabu zako sio nani alikuzika. Ulimwamini Yesu au kumwamini? Haya ndo maswali kwenye interview ya kule. Sawa? Sio unaona kule anavyonizika? Wamesimamisha msalaba. Sio msalaba. Waweke mbele, nyuma, kushoto, kulia, pembeni, katikati. Au kabisa waoteshe mti unaitwa msalaba. Mti wa misalaba. Haina maana yoyote. Sasa unajua Wakristo wengi kwa sababu hawaelewi chochote juu ya namna Mungu anavyotazama mambo, wanaishi kwenye akili zilizotengenezwa mtaani. Kwa hiyo unaona tu, kwa nini amlazwa? Kwa sababu alikuwa muhuni, amelazwa. Okay. Kwamba ukilazwa utaoza haraka au? Au wenyewe mnaamini kwamba uko chini ukiingia unapokelewa unapigwa mangumi. Amelaza msalaba. Amelaza msalaba. Wewe hujafa. Au ukienda unakuamsha, amka kwanza upigwe. Unalaje kisembe? Mtu mmoja alikuwa anachekesha akaniambia ukienda jela unakuwa makini, unajieleza kwamba umeletwa kwa sababu gani. Unaenda unasema kwa nini umekuja huku? Nilikuwa nimeiba kuku. Hey! Watu wameenda kwenye makesi ya maana, kuku. Una bahati. Utapeperushwa. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna fulani kila makusanyiko yoyote ya Kikristo ni kwa ajili ya kutii agizo kuu, ambalo agizo kuu limebeba mambo gani? Uinjilisti na wanafunzi. Ndio maana Mathayo anasemaje? Mathayo. Tarudi kwenye Waefeso 4. Usifunge hapo. Mathayo 28 mstari wa 18. Angalia Mathayo anaposema. Anasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na. Alafu anasemaje mstari wa 19? Basi kama kawaida enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. That's very important. Sasa ukisikia neno wanafunzi usirohoishe. Unajua wanafunzi ni lugha ya kiroho, ikimaanisha kuna vitu Mungu anafanya ndani yako. Na Wanafunzi ni unakaa darasani. Mwambie mwenzako unakaa darasani. Sio wanafunzi ni okay. Hili ni agizo kuu. Wewe niwaambie, unajua watu wengi kusoma agizo kuu hawapendi sana Mathayo. Unajua Mathayo amesemaje? Mkawafanye kuwa wanafunzi. Wanafunzi maana yake nini? Lazima uwe na namna ya kufundisha systematic. Sawa? Kwa kila mtu ambaye ana wanafunzi lazima awe na notes. Si ndio? Lazima ujipange naenda kufundisha. Sasa Wakristo wengi sio mwanafunzi wa mtu yeyote, ni wahudhuriaji wa makanisani. No, wewe sio mhudhuriaji wa kanisani. Wewe ni nani? Mwanafunzi. Wewe ni nani? Mwanafunzi. Sasa neno mwanafunzi pale ni neno matheteo Kigiriki, matheteo, M A T H E T E O, matheteo. Matheteo ambaye maana yake ni kutrain basically. Maana rahisi ya matheteo ni kutrain, kufundisha, kumweka mtu kwenye darasa. Ndio maana inafananishwa maneno kama pupil au scholar. Wangapi zamani walikuwa shule ya msingi? I am a pupil, eh? Nakumbuka pupil shule ya msingi. Ukifika chuo kikuu hupendi kuitwa pupil. Unapenda kuitwaje? Student. Ukifika master unaitwa scholar. Si umetoa wapi? Pupil, scholar na student wote wanafundishwa. Kwa iwe pupil, hivi ni pupil au pupil? Itakuwa mojawapo tu hapo katikati. Sawa, eh? Au scholar. Sababu Kiswahili, napenda Kiswahili. Kiswahili hakina mbwembwe. Ukiwa shule ya msingi ni mwanafunzi. Ukiwa chuo kikuu ni mwanafunzi. Ukiwa masters PhD ni mwanafunzi. Au mwanachuo. Kwani mwanachuo sio mwanafunzi? Au chuo kikuu ni wanazuoni. Hawezi kuwa wanachuo. Wewe ni mwanachuo? Nasoma masters bwana. Mimi siwezi kuwa mwanachuo. Wewe ni nani? Mwanazuoni. Kwa mazingira yote you are learning. Unajifunza. Sawa, eh? Kwa ni kumweka mtu kwenye darasa. Kwa kanisa la mahali linatakiwa li sound kama nini? Darasa. Niliwaambia siku zinakuja ambapo mnaweza mkajikuta na viti na meza naandika pale. Akaanza kutoka Musa, una flow pale. Lakini apostle sasa wengine ambao hatujui kusoma tutapewa viti vya aina hiyo. Tutakaa hivi. Kwani kama mtu akija kanisani hajui kusoma, si mnaanzisha madarasa ya MEMKWA? Sasa hii Biblia ataielewaje? Na walimu hapo wamefundishwa kabisa memkology. Mpo eh? Namna inaitwaje? Adult education ndio memkology. Adult education. Mmefundishwa namna ya kufundisha mpaka watu wazima wajue kusoma na kuandika, si ndio? Ni service. Ili lengo ni nini? Aweze kusoma hichi kitabu. Wewe unamsaidia angalau ajue kusoma na kuandika. Kwa wakati mwingine wanafunzi wako ukimkuta hajui kusoma na kuandika, mwanzie A E I O U. Sema tu unajua doctrine inatosha. Apostle, mbona kazi inazidi kuwa ngumu? Kwani ukimkuta mwanafunzi wako hana chakula na unayo chakula, umpi? Unampa eh? Na kama hana elimu ya kusoma na kuandika, kwa nini unampa chakula? Ili aendelee kuishi, aendelee kufanya wanafunzi. Asije akafa na huduma ikakwama. Kama waamini waulize wale wakina nani, wale wajane wa Matendo ya Mitume 19. Petro, angalia nguo alizotengeneza. Anakufaje? Petro akamwambia tulieni. Mama amka, wanakutafuta huko. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa wapi? Okay, kwa hiyo Mathayo tu mwenyewe ameonyesha mkawafanye kuwa wanafunzi. Kwa unatakiwa tu uanze kufurahia neno wanafunzi hapa JFG. Uzoea kabisa. Unajua kwa nini? Sababu ndio mtindo wa maisha wa maandiko, maneno la Mungu, si ndio eh? Yeah. Ni full kutengeneza na wanafunzi. Yeah. Kutengeneza wanafunzi.
Sisi wote ni ndugu katika Kristo, lakini lazima tufundishane, si ndio eh? Yeah, tufundishane ili tuone kwenye Waefeso 4 ili iweje. Mstari wa 11 tuanze tena pale. Tunaweza kwenda wote sasa. Waefeso 4:11. Aha. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha, maana yake kuwafundisha, kuwaandaa, kuwatengeneza watakatifu, hata kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Kazi ya nini? Huduma. Huduma ni nini? Uinjilisti na wanafunzi, au mambo yanayohusu neno, maombi, au mtindo wote wa maisha ya waamini, si ndio eh? Kwenye kanisa la mahali. Hata mwili wa Kristo ufanye nini? Aha. Unajengwaje? Kwa hayo kufundishwa, ili nao waandaliwe wafundishe. Sawa? Mstari wa ngapi? 13. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani kwa kumfahamu sana nani? Kwa kumfahamu sana nani? Kwa anachofundishwa mwamini ili akue, anafundishwa nini? Habari za kumfahamu sana mwana wa Mungu, sio ujasiriamali, si ndio? Ujasiriamali mbaya? Hapana. Watu hapa ni wajasiriamali mpaka unaomba po spidi yao, unasema thank you Jesus. Hii ni safi. Sitawataja leo, nitawataja wakati mwingine. Anasemaje? Na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Lakini ukienda kwenye kanisa la mahali, ukikutana na hivyo vyeo pale, mchungaji, mwinjilisti, lengo lao ni kufanya nini? Kukusaidia kukua kiroho. Kwenye ili ufanye nini? Ufanye huduma. Sawa? Unakuaje kiroho? Kwa kufundishwa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Sawa? Kwa kila unachofundishwa ni around Yesu Kristo. Sio? Ndio eh? Sio mambo ya ujasiriamali. Si ndio? Unajua ujasiriamali unaweza kujifunza hata na Waislamu mahali pale na wamwamini Yesu, si ndio? Eh? Au ukikaa nao akili haitakubali. Ndio akasema, sasa mimi kwa nini nataka kufanya biashara lakini sioni Wakristo wa kuwauliza. Mbona analeta mambo ya ajabu? Anayekufundisha physics shuleni ameokoka? Mbona kwenye mambo ya msingi unaleta mambo yasiyo ya msingi? Okay. Unajua kuna watu wanachekesha. Wanataka wakitaka kufanya biashara watafute mchungaji awasaidie mbinu za kufanya biashara. Na huyu mchungaji hajawahi kusoma biashara. Hajui hata. Anasema haleluya. Ataishia tu kuwekea mikono. Anasema, nenda kauze. Hivi kitu gani kinaweza kauzwa? Kauze makoti. Dar es Salaam. Kavaa mwenyewe. Tena msimu wa joto mwezi wa 12. Unaenda unachukua mabelo. Baba amesema unaenda kuchukua mabelo ya makoti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi kwangu mtu akija akiniuliza maswali kama sio kitengo changu naambia mtafute mtu fulani. Sababu you can be a pastor na ukawa na knowledge of business. Si ndio eh? Kama ambapo unaenda kwenda kwa Pastor Messi kwa ajili ya mambo ya nini? Ya afya. Si ndio? Lakini naenda namwambia amenisaidia mambo ya afya na mambo mengine mwenzangu. Unamwambia uzazi wa mpango. Kwa anasema hiyo mimi si specialize. Hivi kila daktari anajua uzazi wa mpango? Nafundishwa eh? Ila kuna wataalamu wake. Magaino wanafanya nini? Au wanawake? No, wanawake. Magano. Sio lazima wanawake. Sio hata sielewi. Unaona eh? Sio uwanja wangu. Naweza kusema unajua kwa hata wanaume gynecology wanaume. Ha? Na sikuwahi kujua. Kumbe ndipo walipo. Can you imagine? Unaona? Kwa kuna vitu vingine haviko ndani ya uwezo wako. Ila anaweza kusaidia mambo yanayohusu afya kwenye eneo ambalo amekava. Si ndio? Kwa anajua eneo lake na anajua eneo ambalo sio. Lakini kija kwa habari ya Injili, lazima aweze kukuhubiria Injili. Kwa actually ukienda kwa mhubiri yoyote kanisani ni lazima upate fundisho la Injili kwa usahihi. Hakuna namna. Hiyo ndo kazi anatakiwa kukupa. Aweza kuambia kwenye Injili mimi kwa kweli siko vizuri, ila Mkristo na miaka 15 kwenye Ukristo. Hataki kwa hivyo. Haleluya. Hataki kufanya nini? Kwa hivyo anatakiwa kuwa na uwezo Wa kukufundisha habari za Injili. Sawa eh? Sawa? Kwa anasema hata sisi tupate tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, atakuwa mtu mkamilifu, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Angalia mstari wa 14. Ili tusiwe tena watoto wachanga. Tusiwe nini? Tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu na ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa lugha rahisi, ukuaji wa kiroho kwa kufundishwa au kusaidii tu kwamba uweze kufanya huduma vizuri, ile inakulinda na nini? Na mafundisho potofu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana unajua Wakristo wasipofundishwa chochote wanachofundishwa katika Kristo, unajua kinachotokea? Hakuna siku watakuwa satisfied. Hello? Hakuna siku watafikia mahali wame satisfied kufanyaje? Wameridhika. Kila kitu kikija kipya wanakitafuta. Unaweza ukalaumu kwa nini Wakristo, mtu akija anagawa mkojo wanaenda. Mtu akija anakanyaga watu vichwa wanaenda. Mtu akija anawaogesha wanaenda. Akija mtu anagawa keki wanaenda. Akija mtu mpya huyo akiongea ardhi inatetemeka wanaenda. Unajua kwa nini? Kwa sababu hajawahi kukutana na kitu ambacho inawaambia search no more. Usiendelee kutafuta kwa sababu umefika. Mpaka mtu atakapokutana na injili ya Kristo, amfahamu huyo Kristo, alelewe katika ufahamu sahihi juu ya Kristo, kumfahamu sana nani? Mwana wa Mungu. Inamlinda, inamsatisfy. Kama mtu hajapokea hiyo, hakuna kitu tamridhisha. Unaweza ukajifanya unaweka visheria kanisani kwako, watu wasio wanakimbia kimbia kutafuta tuition, wataenda. Wataenda tu. Basi yani mtumishi aliyekuja sasa hivi, we, hey, unajua yukoje? Kwanza amevaa viatu vimekaa hivi. Mtu anaweza akaenda kumfuata mtumishi kwa sababu viatu vimekaa hivi. Haleluya. Yule jamani anaongea taratibu. Can you imagine unamfuata mtu sababu anaongea taratibu? Anaongea taratibu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unakuwa kiroho kwa kufundishwa, lakini unawakuza wengine kiroho kwa kufanya nini? Kwa kufundisha. Haleluya. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo unatengeneza watu ambao unawaita ninyi ni taji yangu. Haleluya. Ninyi ni taji yangu. Angalia kwenye, twende tuangalie kitu kingine hapa, nikuonyeshe jambo. Jambo la pili unalo, tunasema tunapata thawabu kwa kufanya nini? Uinjilisti na wanafunzi. Pia tunapata thawabu kwa kufanya jambo lifuatalo, kuilinda imani. Andika kuilinda imani. Kuilinda imani. Tunapata thawabu kwa kuilinda imani. Sasa hii kidogo ni changamoto. Wangapi wamewahi kuona mawe ya makaburini wanavyoandika? Imani nimeilinda. Nimevipiga vita, asema nimevipiga vita vizuri vya imani. Imani nimeilinda. Asema nimevipiga vita vizuri, imani mwendo nimemaliza. Asante. Kumbe nakumbuka. Inaandikwaje? Mko vizuri. Ndio wenyewe mlikuwa mnatoa notes za kuandika. Nimevipiga. Ngoja nikusomee ilivyoandikwa. Angalia kwenye Timotheo wa pili 4. Timotheo wa pili 4. Timotheo wa pili 4 7 hadi 8. Naomba usome. Kwa nenda kwenye makaburi mengi ya Wakristo leo. Ukiangalia pale mbele, wale ambao wana uwezo wa kutengeneza zile zenye makaburi yamepambwa pale alafu na maandishi, wengi wanaandikaga haya maneno. Sawa eh? Yeah. Actually hata mtu akifa leo, hata kama ni mtoto mdogo, wataandika haya maneno. Kwa hata hivyo vita amepiga lini? Au ndio ile nimepigana na ugonjwa. Nimepigana na ugonjwa na ugonjwa ukanishinda. Lakini naandika hivi, mstari wa 7 anasema hivi, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Timotheo wa pili 4:7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, Imani nime. Okay. Sometime amewekewa hilo jiwe mtu ambaye hata hajaamini. Unauliza, anaijua imani? Ameanza mwendo, amemaliza. Okay. Okay. Paulo anasema kuna reward kufanya hivyo. Angalia mstari wa 8. Anasema baada ya hayo nimewekewa taji. Umeona taji eh? Kwa hiyo hiyo taji ni matokeo ya ni wokovu? Hapana. Ni mtu ambaye amefanya huduma kwa uaminifu. Sawa, tutaiangalia. Sasa mtu ambaye amesema maneno haya ni Paulo. Jamani, Paulo. Alafu maneno haya unamwekea mtu ambaye hata uinjilisti hajawahi kufanya. In fact, alipofanya mzee wa kanisa akawa anaiba kanisani. Alafu mnamwandikia pale, nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani ni mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo upi uliouanza, imani ipi uliyomaliza? Okay, angalia samahani. Okay. Okay. Kwa Paulo anamaanisha kitu gani? Tukitaka kujua Paulo anamaanisha nini tunafanyaje? Kanuni ya kwanza ni muktadha, si ndio? Tunasoma habari nzima. Tunaanza mstari wa kwanza, si ndio? Yeah, tunajua Timotheo wa pili imeandikwa kwa nani? Kwa Timotheo, si ndio? Alikuwa shida gani? Alikuwa katika changamoto, si ndio? Kwenye hiyo changamoto anamtia moyo na kumpa instruction, maagizo ya kuenenda kwenye changamoto hiyo, si ndio? Ndio maana ametumia maneno kuilinda nini? Kwa imani inatakiwa ilindwe. Hii imani gani? Ni kupoteza wokovu? Lazima tuangalie. Haleluya. Angalia, anasema na kuagiza mbele za Mungu, mstari wa kwanza, na mbele za Kristo Yesu atakaye hukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake katika ufalme wake. Inazungumza habari za thawabu. Yes, kwa sababu ni baadaye, si ndio? Sio wokovu. Anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati sio kufaa. Umeona hiyo? Kwao ni kujitoa, si ndio? Kuhubiri wakati unaokufaa na usiokufaa lazima iwe ni commitment, ni kujitoa kusiko kawaida. Ni sawa? Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usio kufaa. Fanya nini? Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na nini? Mafundisho. Sema mafundisho. Kwa muktadha wa maonyo haya ni katika nini? Good. Mstari wa ngapi? Watatu. Maana utakuja wakati, anawaelezea watu sasa, utakuja wakati watakapowakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Kwa lugha rahisi anasema katikati yenu kuna waamini wataiacha imani. Hajasema wataacha wokovu. Sawa. Wanaachaje imani? Wanaacha neno la kweli la Kristo na kuanza kufundisha mambo mengine. Ndio maana anasema hivi, wenyewe watajiwekea walimu makundi makundi watakaowaambia wale wanayotaka kusikia. Wanaita itching ears. Masikio ya utafiti sio masikio yanayofanya utafiti. So, masikio hana uwezo wa kufanya utafiti. Kiswahili kimetafsiri kwa namna yake hapa. Maana yake ni watu ambao wanasikiliza wanayotaka kusikia, mambo ambayo yanatiko masikio yao. I like that. I like that. Wewe nikwambie, Injili sio I like that. Inaweza ikasema kitu usichokipenda, lakini kwa sababu ni neno la Mungu unaichukua, si ndio? Eh? Oh, okay. Nakumbuka tuliwahi kufanya single stop. Unajua watu walikuja kusikiliza I like that, ala hawakusikia. Mimi sikutegemea atafundisha hayo. Kwa hiyo ulikuja kufanya nini? Ulikuwa na notes kichwani, ulitaka nizipitie. Sikupita. Kwa hata kwenye ndio maana huwa mafundisho ya mahusiano watu wengi hawafundishi kweli. Unajua kwa nini? Kuna vitu watu wanataka kusikia kwenye mahusiano. Si ndio? Si ndio? Kwa watu wanatega masikio kwa mambo wanayotaka. Yaani anakuja akitegemea masikio ya utafiti. Sasa mimi nitegemea Bwana atafundisha kitu fulani. Angalia, watajikusanyia walimu makundi makundi watakao waambia mambo wanayotaka kusikia. Ikija swala la Injili, ufundishwi unachotaka kusikia, unafundishwa unachopaswa kusikia. Kwa hiyo anaanza kujitenga kwenye kusanyiko na kutengeneza watu ambao watawasikiliza, watakuwa wanawafundisha mambo wanayotaka kusikia. Na amesema kabisa kwa tamaa zao wenyewe.
Haleluya. Mstari wa 4, watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Kwa hiyo kuna kweli inafundishwa, watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia nini? Hadithi za uongo. Kiingereza anatumia fables, hadithi za uongo, mambo tu ya kuwafurahisha, comedy, lakini hakuna doctrine ndani yake, hakuna fundisho la Kristo. Okay, tutaangalia huko mbele Paulo anamaanisha vitu gani, lakini nataka uone ya kwamba Paulo discussion yake ilikuwa ni nini? Fundisho. Na alichokuwa anamwambia Timotheo kama mtoto wake, maana yake iga mtindo wangu. Sawa? Halo, iga mtindo wangu. Mtindo gani? Nimepigana kwenye hii kitu. Sawa? Nimepiganaje? Nimebaki kwenye njia ile ile. Sikufanya nini? Sikutafuta nini? Masikio ya utafiti. Sikuanza kuhubiri kinachopendwa au kusikiliza nachokipenda. Nafanya kile ambacho ni sahihi, ndio kubaki kwenye njia. Kwa nini? Ngoja niwaambie, watu wote unaoona walianza vizuri, sawa, hawakuwa na lengo la kuacha kuanza kuendelea vizuri, sawa. Kwa kuna tofauti ya kuanza katika kweli na kubaki unahubiri kweli maisha yako yote. Kuna tofauti. Kuna mitego nyie kwenye utumishi. Kuna mitego. Hamjui eh? Kuna mitego. Imagine umehubiri kanisa miaka 2 hamjawahi kuzidi 10. 2 years. Alafu kuna mtu kaanza huduma. Hello? Kaanza huduma, ni mdogo wako wa kihuduma, kwamba inawezekana wewe ndio ulimhubiria. Ni mdogo wako wa shule, ulikuwa smart kuliko yeye, kwa ulikuwa unamkimbiza. Ni mdogo wako, yani mtu kaja, yani kaja baada, yani ndani ya miezi 6 watu 200. Naenda kwa mfano, naambia, niambie siri ya mafanikio mtumishi. Maana huu ni mwaka wa ngapi?